Ujambo, karibu kwenye kipindi chetu cha leo. Jina langu ni Mwalimu Paulo. So today we are going to talk about M-WA class, that is Hawa. M-WA class, this noun has the following nouns. Nouns of people that start with M in singular and wa in plural. Then other nouns of people, wanyama, ndege, birds, that is birds, wadudu, samaki. So let's start with the first one. Nouns of people that start with M in singular and wa in plural. We have mtoto, watoto, translation child, children. Mgeni, wageni. Mfaransa, Wafaransa. Mjomba, wajomba. Mke, wake. Mkulima, wakulima. Mpishi, wapishi. Msichana, wasichana. Mtu, watu. Mume, waume. Mvulana, wavulana. Mzee, wazee. Mzungu, wazungu. Mjerumani, Wajerumani. Mwanamume, wanaume. Mwanamke, wanawake. Mwalimu, walimu. Mwanafunzi, wanafunzi. Mwafrika, Waafrika. So what have you noted about this group that start with mu and end with wa? So the nouns, they start with mu in singular, then end with wa in plural. Let us look at the second one. Other nouns of people, baba, baba. This one they don't change, but they belong to M-WA class because they are living things. Baba, baba. Babu, babu. Dada, dada. Kaka, kaka. Mama, mama. Nyanya, nyanya. Rafiki, rafiki. Shangazi, shangazi. Kipofu, vipofu. So this one changes kipofu to vipofu. Then kiziwi, viziwi. They are here because they are living things. They are names of people. Yani they are living things. We have wanyama. Mbwa, mbwa. Paka, paka. Ng'ombe, ng'ombe. Simba, simba. Ndovu, ndovu. Then birds, kuku, kuku. Kasuku, kasuku. Tai, tai. Bata mzinga, bata mzinga. Then the next one ni wadudu, insects, nyuki, nyuki. Mbu, mbu. Nzi, nzi. Then samaki, fish, gege, ngege. Papa, papa. Okay, not this. When using a verb in this noun class, it uses a in singular and y in plural for sentence formation. Example, mwanafunzi anasoma. The student is reading. Plural will be wanafunzi wanasoma. Students are reading. Mwalimu anaimba. Walimu wanaimba. The teacher is singing. The teachers are singing. Rafiki alikuja nyumbani. Rafiki walikuja nyumbani. Mama anapika. Mama wanapika. So you can see it uses a in singular. Anasoma. Plural, wanasoma. Like that. Thank you for your time. Let us meet in our next class. Thank you. Kwa heri.